Ni Jumaa nyingine, karibu kusikia habari moja kwa moja kutoka Washington DC. Hii ni Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Uchumi wa Kenya matatani kuporomoka kutokana na madeni. Sheria ya madini nchini Tanzania yakosolewa vikali. Rais Donald Trump wa Marekani amezusha hasira na wasiwasi katika sehemu mbalimbali za dunia, ikiwa ni pamoja na ndani ya chama chake cha Republican, alipotangaza jana kwamba ataweka ushuru kwa chuma cha pua kitakachoagizwa kutoka nje ya nchi. Abdu Shakur Abud yuko tayari kabisa kutuarifu.
Bei za chuma cha pua na aluminium huko bara Asia zilishuka asubuhi ya leo kutokana na tangazo la Trump linalozusha utata la kuweka ushuru bidhaa hizo zinazoagiziwa kutoka nchi za nje kuingia hapa Marekani. Akikutana na wakurugenzi wakuu wa makampuni ya Marekani ya chuma cha pua na aluminium huko White House jana, Rais Trump alisema ataweka ushuru wa hadi asilimia 25 kwa chuma cha pua na hadi asilimia 10 kwa aluminium.
People have no idea how badly our country is.
Watu hawafahamu jinsi nchi yetu ilivyotendewa vibaya na mataifa mengine. Watu waliotuwakilisha ambao hawakujua chochote, kwa sababu wameharibu kabisa biashara yetu ya chuma cha pua.
Kiongozi huyo wa Marekani anaonekana anataka kutekeleza ahadi yake ya kampeni ya kuiweka Marekani kwanza. Tangazo hilo ambalo amesema atalitoa rasmi wiki ijayo limepokelewa kwa hasira na wasiwasi katika sehemu zote za dunia. Mfano, katika masoko ya hisa ya Asia, hisa ya kampuni kuu ya uzalishaji chuma cha pua POSCO cha Korea Kusini zilishuka kwa asilimia 4.5 asubuhi. Huko Japan, hisa za kampuni kuu ya magari Toyota zilishuka kwa asilimia 2.5. Hapo jana basi, biashara katika soko la hisa la New York ilishuka kwa asilimia 1 kutokana na tangazo hilo hilo la Trump. Jirani na mshirika mkubwa wa Marekani, Canada, imesema hilo ni jambo lisilokubalika.
What I can say is that any tariff.
Kile nitakachoweza kusema kwa sasa ni kwamba ushuru wowote au viwango vitakavyowekewa biashara yetu ya chuma cha pua au aluminium haitakubalika kamwe.
Na katika mazungumzo ya biashara nafuu kati ya Marekani, Canada na Mexico, NAFTA, yanayoendelea kwa wakati huu, wajumbe walipigwa na butwaa na maafisa hawakuweza kueleza ikiwa ushuru utahusu bidhaa kutoka Canada na Mexico.
Creemos en México que deberíamos estar excluidos dada la situación.
Huku Mexico tunaamini hatutahusishwa ukichukulia biashara nafuu ya NAFTA, lakini tutaona itakapotangazwa.
Wakulima wa Marekani pia wameeleza upinzani wao, kwani wanasema bidhaa zao zitawekewa pia ushuru za ulipizaji kisasi na mataifa ya nje, na hilo ndilo limesababisha upinzani mkubwa kutoka wanachama wa chama cha rais wa Republican. Mshauri wa uchumi wa China Liu He atatembelea White House katika siku chache zijazo kukutana na shauri wa ikulu pamoja na waziri wa fedha Steven Mnuchin kujadili swala hilo. Japan naye, mshirika mkubwa wa Marekani, haijafurahia tangazo hilo, lakini ina matumaini bidhaa zake hazitahusika na ushuru huo. Kwa hivyo wachambuzi wa biashara wanasema huenda Trump anazusha vita vipya vya biashara duniani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na uchumi wa Kenya huenda ukatikisika kutokana na deni la trilioni 4.7. Wiki iliyopita serikali ilitangaza kuchukua mkopo wa bodi ya euro yenye thamani ya shilingi bilioni 210 za Kenya ambayo haijajumuishwa kwenye deni. Kwa jumla, Kenya sasa ina deni la mikopo ya mashirika mbalimbali ya shilingi trilioni 4.7 huku kila Mkenya akidaiwa takriban shilingi 80,000. Hubbah Abdi kutoka Nairobi anatupasha zaidi.
Msongamano wa magari, Wakenya wakiwa mbioni kuelekea kazini, wengine wakitafuta kazi angalau kupata mapato yao kila baada ya mwezi, ni dhihirisho tosha kuwa taifa la Kenya linajizatiti kuinua uchumi wake.
Hata hivyo, deni la Kenya kwa mara ya kwanza imefika trilioni 4.7 licha ya onyo kali kutolewa jinsi pesa hivyo inavyozidi kupanda ikilinganishwa na mwaka jana ambapo serikali ya Kenya ilidaiwa trilioni 4.5.
Kula kuchukua mikopo kutoka kwa mataifa mengine kama vile Uchina na benki na pia kuuzwa kwa mitaji kama ile ya euro ili kuweza kuanzisha miradi kama ile ya miundombinu kama ile SGR, ile reli. Kwa hivyo hayo mahitaji yamesababisha kuweza kuchukuliwa kwa hiyo mikopo mingi.
Kulingana na Isaac Tongola, mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi, anasema Kenya inaelekea pabaya, ingawa kuna matumaini ya kujikwamua iwapo tu viongozi watawajibika na kutumia pesa ipasavyo. Hesabu ya trilioni 4.7 haijajumuisha pesa zilizoombwa za Eurobond ya takriban shilingi bilioni 210.
Kenya tuko pabaya, lakini tunaweza jikomoa, na hiyo itategemea sana jinsi serikali itatumia zile fedha ambazo imekopa, na pia kuwe na uwajibikaji kwa wananchi ili kusiwe na pia na pingamizi miongoni mwa serikali na upinzani.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Twaweza, takriban asilimia 30 ya Wakenya hawawezi kujikimu kimaisha kutokana na mapato yasiyotosheleza mahitaji yao, huku asilimia 80 ya Wakenya wakilalamikia hali ngumu ya uchumi nchini kwa sasa.
Serikali tuache kuchukua deni, juu ile deni inachukuliwa upande ya nje. Sisi wachuuzi wadogo, sisi mwananchi mdogo yani ndio uangamia. Juu hakuna wakati utapata ati Uhuru analipa hiyo deni.
David Otieno, ambaye husukuma gurudumu hili angalau kufikisha bidhaa hizi kwa mteja wake, amelalama jinsi wabunge na wakuu wa serikali wanavyotumia fedha kwa njia ambazo hazisaidii Mkenya wa kawaida.
Zile mambo mingi zile wanaekea wanatumia pesa, wasifai kutumia hizo pesa. Hizo pesa watumie kupunguza zile deni. Kama mtu analipwa kama mshahara 500,000, si apunguze hata kama ni 20,000 kwa kila mbunge, hiyo itakuwa itapunguza kidogo.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wametetea hatua ya kuchukua mkopo kwa madai ya kufanikisha mradi na ajenda walizotoa wakati wa kampeni. Kuongezeka kwa deni kumeifanya Kenya kupewa onyo, lakini ni wazi kuwa serikali ilipuuza onyo hilo.
Deni la Kenya inavyozidi kuongezeka, mwananchi wa kawaida anaonekana kuhangaika zaidi. Haya yanatokana na ushuru ambao unazidi kutozwa baada ya deni kuongezeka na wakati serikali inazidi kuchukua mkopo kutoka mataifa ya nje. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump umeshutumu Russia kwa kukiuka mpango wa kibinadamu katika mji mkuu wa Damascus na kutaja hatua hiyo kuwa mzaha. Russia imetangaza kwamba vita vitakuwa vikisitishwa kwa muda wa saa 5 kila siku katika eneo la Ghouta. Maafisa wa Afghanistan wamesema kwamba mshambuliaji wa kujitoa muhanga ameua mtoto msichana mwenye umri wa miaka 6 na kujeruhi watu wengine 14 karibu na mji mkuu wa Kabul kwa kutumia vilipuzi vilivyokuwa kwenye gari. Ripoti mpya kuhusu biashara ya madawa ya kulevya kote duniani inaonyesha kwamba dawa ya heroin na fentanyl inaingizwa kwa kiasi kikubwa nchini Marekani kutoka Mexico. Na kampeni kuelekea uchaguzi mkuu nchini Italia utakaofanyika Machi tarehe 4 zinatarajiwa kukamilika hii leo. Silvio Berlusconi na wagombea wengine wakuu katika uchaguzi huo wana nafasi ya mwisho kuwarai wapiga kura kuwachagua katika uchaguzi huo usiotabirika mshindi.
Sheria mpya ya madini nchini Tanzania imekuwa gumzo na kukosolewa kutokana na kile ambacho kinasemekana kuwa ni changamoto katika utekelezaji wa baadhi ya kanuni zake, ikiwemo ile ya kuzitaka kampuni za uchimbaji wa madini nchini humo kufanya biashara na taasisi za fedha za ndani na zile za nje. Mwandishi wetu Id Uweso anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Toka serikali ya awamu ya tano ilipoingia kazini, imekuwa ikifanya kazi kubwa kuhakikisha rasilimali zinazopatikana nchini basi kwa sehemu kubwa zianze kuwanufaisha Watanzania, ambapo hatua kadhaa zimekuwa zikichukuliwa ikiwemo kubadili sheria.
Sekta ya madini ni mojawapo ambapo sheria mpya ya madini ya mwaka 2017 imewekewa kanuni ambazo zinazilazimisha kampuni za uchimbaji madini kufanya biashara na taasisi za kibenki, sheria na bima ambazo umiliki wake kwa 100% ama kwa sehemu kubwa ni wa ndani. Dr. Jehovanes Aikaeli ambaye ni mhadhiri mwandamizi wa masuala ya uchumi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anasema ni hatua itakayosaidia ukuaji wa benki za ndani na hata biashara zingine, kwani sasa mitaji itaongezeka kutokana na mikopo ya benki.
Kwa kuwa unaweka pesa ndani ya nchi, ina maana kwamba taarifa zako za fedha zinaonekana, na hivyo kile ambacho unakwenda kukiripoti kwamba hili ndilo ambalo nilipata au ambalo nilifanya nalo kazi linaonekana. Ila changamoto ipo, na changamoto ni ile kwamba benki unapokuwa unashughulika na mteja wako lazima uwe na uwezo pia wa kuweza kumhudumia inavyotakiwa.
Lakini yapo masuala ambayo serikali inapaswa kujipanga wakati ikitekeleza sheria hii, ikiwemo kujenga uwezo wa benki za ndani.
Hiyo changamoto inaweza ikawepo, lakini mabenki yafikirie kushirikiana katika kutoa mikopo na mitaji kwa mashirika haya. Mabenki yafikirie namna ya kupata fedha zaidi ya kufanya mambo hayo, tena kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Na zaidi ya hapo, fikra yangu ni kwamba tufike mahali ambapo itakapoonekana kwamba kuna haja pia ya fedha kutoka nje, tusiwe wagumu sana kama nchi na watunga sera.
Hata hivyo, kanuni za sheria hii mpya zinakosolewa na wataalamu wa masuala ya sheria, kwani zimeonekana ni kama zinabagua kampuni ambazo zina umiliki mkubwa kutoka nje ya Tanzania. Idadi ya ajira zitokanazo na uwepo wa benki, kampuni za sheria pamoja na bima kwa Watanzania ni moja ya sababu ambazo baadhi ya wataalamu wanashauri kutazama upya kwa kanuni hizi ili kuziwezesha kampuni hizo kuendelea kufanya kazi hapa nchini.
Kampuni nyingine za kibenki zinafanya kazi hapa, hata kama hazimilikwi kwa 100% na Watanzania, wanaajiri Watanzania, wanachukua pesa kwa depositors wa Kitanzania.
Wakati kanuni katika sheria hii mpya zikitoa miongozo, je, taasisi za kifedha za ndani nazo zinajipanga vipi kuitumikia sekta ya madini? Swali ambalo baadhi ya taasisi limekuwa gumu kulitolea ufafanuzi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Wesu, Sauti ya Amerika.
Na sasa tunaungana na mwenzangu Mwamayo Hamza kutuarifu yale yanayovuma katika michezo. Uwanjani wako Mwamoyo.
Na Maria, asante. Unajua Maria, watu wengi huwa wanasubiri weekend kwa hamu kwa sababu ni wakati wa mapumziko, lakini wapenzi wa mpira wa miguu wangependa weekend hii ipite haraka hadi Jumanne ambapo kuna pambano kali la marudiano ya raundi ya 16 katika UEFA Champions League baina ya Real Madrid ya Spain na Paris Saint-Germain PSG ya Ufaransa. Real Madrid walishinda mechi ya kwanza 3-1 nyumbani, kwa hiyo sare ya aina yoyote ile inatosha kuingia robo finali. PSG wana kibarua kigumu zaidi, kwani wanahitaji kupata ushindi wa 3-0 kuingia robo finali bila striker wao kutoka Brazil Neymar, na jana tulimwona akiwasili nyumbani Brazil ambako anatazamiwa kufanyiwa upasuaji na huenda akakosa pia fainali za kombe la dunia mwezi Juni. Lakini wanaye Angel Di Maria ambaye bila shaka atakuwa na shauku kubwa kuifunga timu yake ya zamani. Real Madrid nao pia huenda wakawakosa Marcelo, Toni Kroos na Luka Modric. Ikiwa ni hivyo basi, Zidane atakuwa na kazi kubwa kulinda ushindi aliopata katika mechi yake ya kwanza. Lakini tukirudi katika wikendi hii, bado tamtamu ya michezo ingalipo, hasa kwa wapenzi wa mpira wa vikapu, kwani kuna uhondo wa ligi ya NBA hapa Marekani ambapo Jumamosi Houston Rockets ambao wanaongoza ligi mpaka sasa na wameshinda mechi 14 mfululizo watakaribisha Boston Celtics ambao wanashika nafasi ya pili katika kanda ya Mashariki. Pambano hili linasubiriwa kwa hamu sana, kwani litatoa jibu nani mkali baina ya point guards nyota katika ligi Chris Paul wa Houston Rockets na Kyrie Irving wa Boston. Mary, kwako.
Nawatakieni nyote usiku mwema.